Hello, hello guys. Now, 2 or 3 days ago, Auditor General ameexpose another scandal pale Talanta Stadium. Another 11 billion imeporwa, wamemumunya hiyo, wameshaweka kwa account zao na hiyo imeenda. But remember, it is me and you and the other Kenyans tutalipa hiyo pesa. We'll have to repay back because Talanta Stadium inajengwa in what we call PPP, Public Private Partnerships. So hiyo do it will be repaid back. Na kuna watu wachache tu washamumunya hiyo pesa, 11 billion imepotea, imeenda through corruption. Just recently another 11 billion pia imemumunywa kutoka SHA. Another one kulikuwa na 104 billion to procure hiyo system yenye ina run SHA, 104 billion. Remember kulikuwa na another one e-Citizen. Another one ilikuwa pale Ketraco. Kulikuwa na another scandal ya edible oils. So many scandals in this government, the current government. Wizi wizi, hakuna kitu inafanywa, ni wao tu wanajinufaisha. So hapa ndio huwa nawaambia kila siku, vijana wale hawajashika kura, next year we need to do something. Shika kura March next month, mass voter registration. Weka kura yako vizuri next year, fanya kazi na hiyo kura, safirisha watu nyumbani. Remember guys, we must talk about Kenya because Kenya is